E bana, mambo vipi? Mimi ni Ivan 17, the king of challenges contents. E bana, leo nina mambo mawili tu. Hapa nina shilingi milioni 1, lakini hapa nina new silver award kutokea YouTube ambayo nimeipata baada ya kufikisha subscribers 100,000 katika YouTube channel yangu. Sasa issue ipo hivi. Kuna our brother anaitwa Sunday. Yeye yupo nchini Marekani, anafanya shughuli zake kule. Sasa hivi ni mwaka wa 4. Ameacha mke na watoto wawili Tanzania, wanaishi mkoani Arusha. Amenitumia shilingi milioni 1 hii hapa. Mke wake kwa sasa yupo Dar es Salaam, ana apply visa ya kumfuata yeye Marekani. Ila akaniambia, Ivan, kabla hajaja huku nataka kuona kulikuwa na chochote kitu, kulikuwa na watu wanazengea zengea. Hii milioni 1 anaenda kumfanyia surprise, yani naenda kumpatia, jukumu lake ni kumtaja tu mpenzi wake kwamba ndo amempatia. Hii hapa milioni 1 taslimu ya Kitanzania inatoka kwa Sande wa Marekani inaenda kwa mke wake ambaye amezaa naye watoto wawili. Lakini hii YouTube award sijaifungua, nimeipata jana, lakini hadi leo sikuifungua. Hivyo nikaweka nadhiri, ikitokea huyu mwanamama ameshinda challenge hii na amemtaja mume wake na akashinda milioni 1 ambayo amepewa na mume wake, nitampa nafasi yeye ndo aifungue hii YouTube award yangu mimi. Yaani yeye ndo aifungue, mimi sijaifungua wala sijaiona. Hivyo akishinda yeye ndo ataifungua. Mimi naitwa the King of Challenges Contents, nyuma ya kamera Meneja Selenge. Natoka hapa naelekea KFC Morocco kwa sababu ndo nimemuomba tuonane kule, na yeye aliniambia alikuwa kule ubalozi wa Marekani, hivyo tumepanga kuonana maeneo yale. Ni salama na sio hatari. Je, atatoboa? Hapa sio mimi wala sio wewe, nikusubiri muda uamue. Naelekea Morocco, milioni 1, lakini award atafungua award yangu, atashinda milioni 1. Tuondoke. Wa baba vipi? Ile ile fresh mwana.
Ana Mrs. Sunday nilikuwa nimeshazungumza naye kwa usiku wake. Nilipatiwa namba yake tangu akiwa safarini kutokea Arusha kuja jijini Dar es Salaam, na nikamdanganya kwamba mimi ni mfanyabiashara wa spare parts za magari madogo. Kwa sababu niliambiwa yeye pia anadili na hiyo biashara, anauza spare parts za magari madogo kutokea nchini Dubai. Hivyo nikamwambia bwana, mimi pia nauza na nini hivyo, naomba tuonane tu share experience, lakini pia kuna mzigo nataka ninunue wa hela nyingi, hivyo natamani uwepo wako unishauri, na ikiwezekana kama unao na ukanunganisha ninunue. Hivyo yeye moja kwa moja akaingia na ile tamaa kwamba kuona sasa hii ni biashara na huyu mtu natakiwa nifanye naye biashara. Hivyo mpaka sasa hivi anajua kwamba naenda kuongea naye issue za biashara za spare parts. Kumbe mimi nampelekea zawadi ya surprise ya shilingi milioni 1 kutoka kwa mpenzi wake. Mtazamaji, mimi na wewe tuone nini kitatokea. Naelekea yeye alipo, tuone nini kitatokea. Atamtaja mpenzi wake?
Sitwamwamini Muumba, ukiniacha wewe, I don't wanna love again, I don't wanna love again, I don't wanna love again. Sitaki mwingine, I don't wanna love again.
Nipunguze baadhi ya vitu, huyu dada asije akajua kama tuna rekodi. Naomba begi. Inabidi nitoe hii mtazamaji, ili huyu dada asije akajua tuna microphone na vitu vingine kama hivyo. Kwa hapa mtakobeka mic hapa.
I go die for you.
Mic ingine kwa kile kidudu cha mic. Naomba.
I never cheat on you. I never cheat on you. Nikupeleke kwa bibi na babu. I'm gonna tell them wendo wangu na jina lako nishachola tatu.
Power off.
Baby, nishachola tatu. Najua wanakesha kwa waganga, mi nawe kuturoga, atafanye nina watoweza. Sisi twamwamini Muumba, ukiniacha wewe, I don't wanna love again. I don't wanna love again. I don't wanna love again. Sitaki mwingine. I don't wanna love again. I don't wanna love again.
Shuka shuka, nenda kule, kakae kule. Kuwa chapo, nenda kule.
Halo. Mbona sikuoni? Niko hapo polisi. Mimi niko hapo polisi upande wa pili, nipo kwenye bodaboda sijashuka. Tokea tu barabarani vidada nikuone. Maana nipo kwenye bodaboda sasa. Yaani nimeshuka sasa sijui uelekeo, ndio maana nakwambia ni bora nikuone yule pale nianze kwenda. Si tupo geti la kuingilia polisi hapa upande wa pili, lakini ambako kumeandikwa. Nimekuona sawa. Kwa kaka, shilingi ngapi unanidai? Cancel hapo, tusubiri tuondoke wote, tunamaliza jambo chapo. Au unataka uingie ingine? Unatusubiri au? Hatukawie. Serenge kwa makini, sio lazima uonekane upo na mimi. Kaa huku. Tutasogea sogea na tutafuta sehemu tutafuta. Habari. Nashukuru bwana. Jua ni kali sana. Bwana samahani. Mimi naitwa Ivan. Aha. Na naomba soda kwa. Tulikuwa tunawasiliana tangu asubuhi pale. Ehe, kuhusiana na masuala mazima ya uuzaji wa spare parts. Lengo langu nipate experience na digital marketing wa kampuni ambayo sina uzoefu nayo sana.
Sasa mimi nauza spare, lakini nauza Dubai.
Bwana kuzingua, mimi sihitaji spare part. Bana mimi kusema kweli mimi sihitaji spare. Nimeagizwa nikuletee surprise na surprise yenyewe ni hizi pesa, ni milioni 1 taslim. Na mbali na yote ni sipo peke yangu, nipo na cameraman huyu hapa anarekodi. Sasa kwanza naomba ungeshika kwanza hizi pesa kwa sababu ni za kwako. Ni milioni 1 taslim.
Kama umesema hauhitaji spare, pesa zimetoka wapi?
Yaani hizi pesa nimeagizwa nikuletee surprise.
Surprise ya nini kaka? Samahani, na nani?
Yaani kuna mtu wa muhimu sana ambaye anakupenda kwenye maisha yake na wewe unampenda sana, ndo ameniagiza nilete hizi pesa kama surprise.
Anayenipenda ni mmoja tu, ni mme wangu na yupo hapa. Kwa hiyo naomba unieleze, yani maana mimi na mpenzi niliye naye ni mmoja, ni mme wangu na yupo hapa, na nimetoka kuwasiliana naye muda so mrefu, hakuniambia kama kuna mambo yanayoendelea.
Yupo wapi samahani?
Yuko Marekani
Labda yupo huko kwa muda gani?
kwa muda kidogo.
Inaweza kufika labda miaka 2 hivi.
Hayo ni mambo ya familia, tafadhali.
Basi sasa tumalize, sawa tumalize. Milioni 1 hiyo taslimu hapa ni ya kwako. Wewe ungetaja tu amekupa nani? Ambaye unaamini amekupa, anayekupenda kwa dhati.
Anayenipenda kwa dhati ni mme wangu ambaye tuko naye na watoto, au huyo ndo familia yangu. Sina mwingine ambaye unahisi atakuwa amenipa hii hela. Kwa hiyo kama wewe utakuwa tayari kunieleza hizi hela zimetoka wapi.
Maana hapa ubalozi wa Marekani ulikuja kwa ajili ya kuapply visa.
Yeah, nimetoka kwenye interview ya visa.
Maana ndio kumfuata mume wako kwa Marekani.
Ndio.
Sawa. Aliyemtuma ni yeye mume wako sana. Aliyemtuma ni yeye mume wako.
Kwa kweli
Sawa, labda una nini cha kumwambia Sunday kama anakutazama sasa hivi kutokea kule Marekani?
hadi naishiwa maneno, lakini kiukweli mume wangu amenifanyia jambo kubwa na namshukuru, nampenda, namwombea Mungu kila siku. Sisi na watoto tunamwombea sana, tunampenda, yani Sijui nielezeje, nimefurahi kiasi kwamba najisikia vizuri, naona mume wangu ananijali, ananithamini. Na
Sasa kwani mna watoto wangapi?
tuna watoto wawili, tuna Kenneth na Sheriz.
Hongereni sana kwa kweli.
Nashukuru.
Sasa mimi nilikuwa naomba mpigie simu then umshukuru bwana kwamba Ivan ambao umemwagiza niletee mzigo wa fedha amefika na ameniletea. Mimi naomba nije kwako hapa hivi karibu na wewe, itakuwa vizuri zaidi. Bwana mtazamaji, nipo na shemeji yetu Mama Cheris. Mume wake ni Sande na ndo ambaye amemtaja ndo ambaye amenituma.
Hello.
Hello.
Ningesogeza kwa hapa kidogo ingekuwa vizuri.
B.
Asante, nimepokea zawadi. Kumbe umeamua kunifanyia surprise.
Huyo ni Ivan ndo anafanyaga hizo surprise hapo na ni mtu anafahamika sana kwenye mitandao. Kwa hiyo niliamua kufanya surprise tu kuangalia ni mtu wa namna gani.
Asante sana, nashukuru. Asante, imefika, nimeipokea. Mungu akubariki. Nakupenda mume wangu. Mungu akubariki sana, tunakuombea akupe umri mrefu, tuendelee kuishi maisha yenye furaha, amani, mpaka tuzeeke pamoja, tuone wana wa wana wetu.
Asante, na mimi pia nakupenda sana.
Kaka, maneno mazito hayo.
Nashukuru sana Ivan.
Nashukuru sana kaka bwana, shemeji amenyooka sana, anaonekana hana mambo mengi na nimemkuta hapa karibu na ubalozi wa Marekani, amekuja kutafuta visa yake.
Alikuwa amefuatilia visa yake aje nitembelea.
Labda kwa experience ya mtu ambaye anatutazama na anayetusikia, upo Marekani kwa muda gani sasa?
Nina miaka sasa naenda mwaka wa tatu sasa.
Miaka 3 bila mke wako, bila familia, ni miaka 3 ya aina gani kwenye maisha yako?
Ase kaka, ni miaka 3 ni migumu sana, na najua ni migumu kwake, na ndio maana nikaamua kufanya hivyo niangalie pia ni mtu wa namna gani.
Shemeji labda akiwa brother anakusikia hapa, brother Sande, miaka 3 bila mume wako ni miaka 3 ya aina gani kwako?
Imekuwa ni miaka 3 ambayo tumeishi maisha ambayo ni ya tofauti kidogo, kwa sababu mume yuko mbali.
Ah,
Kuna wakati unamhitaji kama mume, kuna wakati watoto wanamhitaji kama baba. Kunakuwa na hali ya sintofahamu, kumisiana, kukumbukana. Kuna mambo mengi yanatokea hapo katikati. Saa ingine unawishi mume wangu angekuwa hapa angenisaidia hichi kwa urahisi. Sawa, yuko mbali, tunapata yale mahitaji yote muhimu, lakini kuna ule umuhimu wake wa yeye kuwepo, huo tunaukosa.
Brother Sande,
Kaka.
mimi naomba kama upo karibu na Mangi, kama uko Marekani kuna akina Mangi, wewe nunua soda kunywa, mimi nitalipa.
Sawa sawa.
Shemeji anaonekana hana kipengele, kipengele labda uje nacho wewe tajiri.
Kwa ofa yako nitanunua kesho.
Basi mimi nashukuru sana brother, uwe na sijui ni usiku huko sijui ni mchana, lakini mzigo nimeufikisha.
Ya, ni usiku sasa hivi ni saa 10:29, saa 10:30 ya usiku.
Sawa kaka bwana, basi usiku mwema.
Sawa, nashukuru pia kwa kazi nzuri. Nafikiri utaendelea kuheshimisha wengine zaidi na zaidi.
Nakushukuru sana kaka Sande.
Haya.
Bwana, huyo ndio brother ambaye amemsurprise mke wake shilingi milioni 1 za Kitanzania. Mke wake anaishi Arusha, ila alifika Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia visa. Kumbuka nimekwambia nimepata YouTube Award ya kufikisha subscribers 100,000 kutokea kule nchini Marekani. Kwa heshima ambayo huyu dada amempatia mume wake, mimi naomba awe sehemu ya kufungua nusu, yani afungue nusu ya tuzo yetu, kwa sababu nusu nyingine kuna sehemu nitaenda kufungua na marafiki zangu wa maisha yangu ambao wamekuwa wananipa nguvu sana kwenye kupambana. Hivyo kwa heshima na taadhima alionayo shemeji yetu, naomba tufungulie nusu tu kadri atavyoweza. Kama atakata hii, atakata huku, ataamua yeye. Kama atabandua huku, ataamua yeye. Baada hapo mimi nitaenda kuimaliza kuifungua tuzo hii kwa marafiki zangu wengine. Shemeji, unajua ninafanyaga challenge nyingi ila wanaopatia ni wachache.
For me it's my first time kwa kweli.
Hujawahi niona popote.
Mimi sio mtu wa mitandao, kwa hiyo sijawahi kukuona, ila mme wangu ni mtu wa mitandao sana, so yeye anajua mambo mengi na actually yeye ndo ananipa update za mambo yanayoendelea mtandaoni. Yeah.
Kama kuna mwanamama au mwanadada mwingine pale anakutazama na yeye yupo na long distance relationship, labda mpenzi wake yuko mbali, una kipi cha kumshauri au njia zipi umezitumia kustahimili kipindi chote hiki na kuishi vizuri kwa amani ukiwa unalinda ndoto yako, ambayo unamshauri naye atumie ili awe na mahusiano yenye amani?
Nachoweza kumshawishi mwanamke au kumshauri mwanamke ambaye yuko mbali na mme wake, muda mwingi ni yeye kuwa magotini na kuwafundisha watoto wake pia kuendelea kumwombea mume wake au baba yao kule alipo, ili kwanza aweze kustahimili kukaa kule mbali bila familia yake, lakini aijali familia yake na aendelee kuipenda familia yake, kwa sababu utakapokuwa unamwombea mume wako kila wakati, ulinzi wa Mungu unafika popote pale mtu alipo. Hicho ndo nachoweza kushauri kikubwa, maombi.
Sawa basi, mimi ni yani umenifurahisha, unajua shemeji, cha kufanya shemeji ifungue yote. Alafu mimi na wale marafiki zangu tutaenda tu kula keki. Ifungue tu yote. Bana, hiyo ni YouTube Award. Niwashukuru wote ambao mnanisupport, King of Relationship Contents Ivan 17, miezi 11 kwenye game la content, and now ni 100 subscribers. Yaani sijui nisemeje ndugu zangu, mnaniheshimisha sana. Kwa heshima pia ambayo ametuheshimisha dada yetu kunyooka kwenye mahusiano, yeye ndo anatufungulia YouTube Award yetu. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipomshukuru meneja Selenge muda wote kuwa nyuma ya kamera kuhakikisha tunapata vitu vizuri, tunatazama na tunafurahi. YouTube Award hapa inafunguliwa, tutaiona imetoka nchini Marekani. Ujue shemeji, hiyo heshima ilikuwa kubwa sana.
Asante, nashukuru
Mimi mwenyewe sijaifungua hiyo tangu imefika.
sana na Mungu akazidi kukubariki.
Asante sana, ni kwa sababu ya mambo moyo. Kwanza unaonyesha una moyo wa upole, moyo wa upendo, moyo wa heshima. Ehe. Tumekutana kwanza na hii karatasi. Hii ni special letter ambayo YouTube wameniandikia kunipongeza kwa tuzo hii ambayo nimeipata ya subscribers 100,000. Lakini mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipowashukuru nyinyi ndugu zangu ambao nyinyi ndio mmesubscribe, nyinyi ndio mmewatch na mmenisupport kila hatua. Ehe, hii special letter hiki sijui ni nini kitena. Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care by Rick. If your award was damaged during shipping, oh, hizi sio muhimu, haijaharibika, imefika salama. Ehe, award yetu jamani ndio hii hapa. Ehe, nakabidhiwa na shemeji yangu ambaye ameshinda challenge yake ya milioni 1. Una nini watu shemeji wa kuniambia?
Hongera.
Eh?
Napenda kukupa hongera. Mungu akufanikishe, akupe ubunifu kila siku kwenye maisha. Yeah.
Nashukuru sana na mimi nimeipokea jamani. Ehe, hiyo ndio award yetu kutokea YouTube. Imetoka Marekani hiyo jamani, Marekani. Marekani, United States of America. Shemeji ambako unaenda?
Yeah. Sio jambo dogo kwa sehemu uliofikia, yani ni sehemu kubwa sana.
Sawa. Sio jambo dogo.
Hongera. Vijana wengi wanatakiwa waige mfano kwako wa kupambana.
Ndio. Nashukuru sana. Bana, award imeandikwa presented to Ivan 17 for passing 100K subscribers YouTube. Nawashukuru sana guys. Nawashukuru sana kwa support mlionipa. Na mimi nimempa heshima shemeji yangu ya kuifungua hii award kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye amenyooka kwenye mahusiano yake. Ehe, vitu korokoro vingine sidhani kama vina umuhimu. Nakumbuka wakati napata hii tuzo juzi, nilimpigia simu mama yangu. Nikamwambia mama, nimeletewa tuzo kutoka Marekani na YouTube. Naomba wewe ndio uifungue. Ehe. Mama yangu alinipa jibu moja ambalo mpaka leo linanifanya natafakari sana. Aliniambiaje? Mimi sistahili kuifungua hiyo tuzo. Nikamuuliza kwa sababu gani? Akaniambia kwa sababu wakati unaanza kuwa content creator au wakati unaanza kutengeneza content, mimi ni moja ya mtu ambaye alikuwa anapinga, alikuwa anakuvunja moyo na alikuwa haamini kwenye hicho kitu. Na ni kweli mamangu alikuwa hapendi nitengeneze content, alikuwa hapendi mambo ya mitandao, alikuwa hapendi chochote kinachohusiana na mitandao. Hivyo wakati naanza alikuwa ni mtu ambaye ananizuia sana kwamba sitaki ufanye hiki kitu, sitaki ufanye hiki kitu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kutokana na nguvu ya mashabiki.
Nilipokuwa naona watu wananipenda, wananisupport, nikawa naendelea kufanya. Mpaka ikafika wakati ambao mama yangu alianza kuwa proud na kitu ninachokifanya, tayari nipo mbali, watu wamenisupport. Hivyo mama yangu akaniambia mimi sistahili kuifungua hiyo tuzo kwa sababu mimi ni moja ya watu ambao walipinga wewe kuwa content creator. Watu ambao wanastahili kuifungua hiyo tuzo ni mashabiki zako, kwa sababu wao ndio waliniaminisha hata mimi kwamba iko kitu ni kizuri, na mimi baadaye nikapenda. Sasa hivi mama yangu ni shabiki mkubwa kiasi kwamba hata nisipofanya kazi ananiuliza mbona hufanyi content? Mbona hufanyi content? Hivyo niwashukuru sana mashabiki zangu. Upande wa pili wa hii content itaendelea, kuna sehemu nitaenda kufurahi na watu wangu wa karibu. Basi shemeji, mimi nikushukuru sana na Mungu akubariki sana. Arusha lini?
Kesho.
Basi nikutakie safari njema.
Nashukuru.
Haya.